And I want to tell you, mtu ambaye anaweza rekebisha maneno ya corruption ni mmoja tu. Na mimi nataka kuambia nyinyi huyu William ni one term, na mtu ambaye anaweza suluhisha shida yenye mko nazo nyinyi, wacha niwaambie, saa hii Natembeya amesema anaenda ugavana, aliniambia ngoja,
Order, order. Order, order, please, members.
Natembeya aliniambia anarudi ugavana. So lazima pia mimi nijiposition mtu ambaye anataka urais. So mimi nataka kuambia hivi, shida ambayo Wakenya mnapitia, Kalonzo hawezi suluhisha hiyo shida.
Hey, very good. You are very wise. You are wise.
Shida ambayo nyinyi mnapitia, mimi napenda Kalonzo is a good leader, lakini for now atakaa backbencher kidogo, tutafute mtu ambaye anaweza suluhisha shida zenu. Kuna mtu mmoja, huyu mtu alikuwa pale university, Uhuru Kenyatta alimtoa huko kwa university akamwambia kuja kumsaidia kazi. Huyu Fred Okengo Matiang'i. Huyu Fred,
Kazi yake imesimama. Order. Order, members, order. Order. Mimi nakuomba my friend. Ruto. Order. Wewe nani wacha kusalimia watu hapa, my friend? Hapa zima nakusalimia watu hapa. Kaa chini ama uende huko nje. Order, oe. Order. Mtu akiongea vitu zake hapa, wacha aongee. Because naona watu wanapiga kelele hapa wote ni one term.
Yako njaa pia.
Sawa.
Mimi kwa nini mimi ninasema Fred Matiang'i is a good bet to be the president of the Republic of Kenya? Wacha niwaambie kitu kimoja. Huyu Fred Matiang'i wakati alikuwa kwa university, Uhuru Kenyatta akamtoa huko, akamwambia wewe Fred, kuja unisaidie hapa kwa education. Kila mtu anajua hapa, kila mtu anajua what Fred Matiang'i alifanya. Everybody knows. Huyu Fred Matiang'i huyu mmoja huyu, wakati aliwekwa kwa ICT, si nyinyi wote mko na TV yenu ziko digital. Huyo ni Fred Okengo Matiang'i. Huyu Fred Matiang'i huyu mmoja huyu, shule zenyu zote zenye ziko na basi ziko na rangi gani? Ziko na rangi gani? Ziko na rangi gani? Saa hii vile tunaongea, wewe mwananchi ukiamka usiku upate basi ya shule iko kwa barabara, uko na haki ya kusimamisha hiyo basi, kuuliza hiyo basi inaenda wapi, sababu utajua ni ya shule gani. Courtesy of Fred Okengo Matiang'i. And I want to tell you, mtu ambaye anaweza rekebisha maneno ya corruption ni mmoja tu. Matiang'i anaweza pigana na corruption. Matiang'i anaweza funga William Ruto. Mr.
Order, order.
Speaker,
Umejua the moment unasu. Haya. Haya, ngoja, order kidogo. Order, order. Nani? Umepiga kelele sana, hebu kuja.
Yes, thank you.
Order tu.
Speaker, nataka nimwambie information moja.
Ongea na hiyo sauti ukipiga kelele.
Yes, information my member. Matiang'i ali accusiwa kuiba hapa shamba Ruaraka. Sasa huyo ndo unatuambia anaweza kuwa president wetu. Sawa.
Order, order. Order, nataka last one. Mtulie, mtulie.
Mr. Speaker, a point of information. Number one, when Dr. Fred Matiang'i was the CS for education, he decided to change the colors of the school buses without consulting the ministry stakeholders. That is dictatorship. That is point one. Point number two. Point number two. How many court cases did Fred Matiang'i fail to attend to?
If someone who fails to attend the court order wants to become the president, which type of country do you think we are going to have? Yes. Point number 3. When Fred Matiangi was the cabinet secretary for Interior,
Wacha aongee, toa yote, toa yote, niko hapa.
Order.
Mr. Speaker, when Fred Matiangi was the cabinet secretary for Interior, that is the right time that we were meeting the dead bodies in sacks in River Yala. Why do you want to, Bwana, Fred Matiangi cannot be a president in this country.
Sawa, umemaliza, niko hapa.
Order, order members. Haya, so order, order, order. So nataka upe Deno time ya kurespond. Deno, nitakupea dakika 2. Respond and
Mr. Speaker, kitu ya kwanza.
Haya.
Mr. Speaker,
Order.
Speaker, I want to inform the member in the house that he is misleading these people by telling us that Uhuru Kenyatta alitoa Matiang'i kutoka university. I want to tell him that from 2005 to 2015, Magoha ndiye alikuwa vice chancellor wa Nairobi University. Na Mr. Magoha alifukuza Matiang'i because of failing in his department as dean of students. Hiyo ni namba ya kwanza. Alifukuzwa. Number two, when Matiang'i was Minister of Education, alifail kabisa, mtihani ilikuwa inaibwa. Mwenye alimsaidia ni Magoha as director. Magoha ndiye alikuja akamsaidia. So this man is a failure.
umemaliza, umemaliza.
Order.
Songa sasa.
Order. Haya.
Mr. Speaker,
Order ndugu yangu, order ndugu yangu. Haya, so nimekupea time. Order.
Mr. Speaker, kitu ya kwanza, ambia hawa watu.
Nani mnyamaze please, naomba mnyamaze. Haya.
Kitu ya kwanza mimi nataka kuambia hivi, huyu Fred Matiang'i ni mtu mzuri sana. Hii kitu mnasema ati Fred Matiang'i ati sijui alichukua watu akatupa sijui River Yala. Let me tell you, mtu ambaye anatupanga watu River Yala na tuliiona akitupa watu Kware. Fred Matiang'i ndiye alitupa watu Kware. Kware siko na maji, Kware siko na maji, iko na nini? Mtu mwenye alikuwa anatupa watu kwa maji, enda muulize huyo mtu ako State House, huyo ndiye anatupanga watu kwa maji, sio Fred Matiang'i. Fred Matiang'i hajai hata kuku. Wacha niwaambie, mmekuja hapa mnasema ati Fred Matiang'i ati alifail sijui ati maneno ya basi. Wacha niwaambie, Fred Matiang'i wakati alikuwa anataka kugeuza maneno ya shule, kugeuza maneno ya basi ipakwe rangi, some leaders walikuja ili wakuwe bribed, maneno ya education isigeuke. Fred Matiang'i sababu sio mtu corrupt, akasimama imara. And I remember very well, hawa watu walijaribu mpaka wakampigia Uhuru Kenyatta simu. Uhuru Kenyatta akawarefer kwa Fred Matiang'i. Fred akasema lazima basi zote zipakwe rangi ya yellow, whether you like it or you don't like it. Saa hii vile tunaongea saa hii wanafunzi wote wanajivunia basi zao zenye zimepakwa rangi. Courtesy of Fred Okengo Matiang'i. Huyu Matiang'i mnasema ati yeye ni mwizi wa Ruaraka.
Shamba shamba.
Mimi acha niwaulize, kwa nini hamjaienda kotini kusema ati Fred aliiba shamba? Mnaongeanga tu hapa vile mnasema Fred aliua watu. Fred Matiang'i alisema inquiry iwekwe ya kumchunguza. Kwa nini hamjaiweka mpaka saa hii? Wacha niwaambie my friend, and I want to tell those who are saying that Fred Matiang'i hawezi kuwa president. 2027 tunaenda kuweka Fred Matiang'i kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama nyinyi hamutaki Fred Matiang'i, basi hama Kenya. Sisi hatuwapembelezi pia, sababu kitu ya kwanza mimi natafuta rais. Wacha spika kidogo, wamekula time yangu.
Sawa, malizia, sawa. One minute, one minute.
Mimi kwa nini ninasema, unajua mimi kwa nini nasema Fred Matiang'i anaweza hii kazi?
Order.
Kitu ya kwanza, Fred ako na track record ya maendeleo. That is the first thing. Kuna kitu naweza ongea kuhusu Fred Matiang'i.
Hakuna kitu naweza ongea kuhusu Kalonzo, hana chochote. Hakuna kitu ingine naweza ongea hao watu wengine, lakini mimi nataka kuambia Sifuna, Rigathi Gachagua, Kalonzo wote watakuwa nyuma ya Fred Matiangi. So Wakenya, mimi ninawaomba kama mnataka maneno ya mafuta ipungue, tuchague kiongozi ambaye sio corrupt, na huyu ni mmoja tu, Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i ndio 2027 ni rais. Kama hutaki hama.
Ken.